Ati mipango yenu haiwezi timia, timia kamwe. Leo, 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 sipati picha. Leo, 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 sipati picha. Leo wawili kitu kimoja, leo furaha imewaja, leo huzuni kwa walopinga, leo Mungu amewabariki. Nawaombea maisha mema huko muendako, mkaishi maisha mema, mzae na watoto. Nawaombea maisha mema huko muendako, mkaishi maisha mema, mzae na watoto.
Kwa jina naitwa Redemta Nelius. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo nikiwa salama pamoja na familia yangu. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 8, majira ya saa 10, mimi na mama yangu tumetoka shamba, mama mbele, mimi mbele, mama yangu nyuma. Sijui niseme ni kwa neema ya Mungu. Mume wangu mtarajiwa alikuwa amesimama upande wa kulia. Mimi nikiongea na mama nikimwambia hivi, mama nimechoka nisaidie mzigo. Mume wangu mtarajiwa kwa pembeni akasema, wewe huoni aibu kumwambia mamako akusaidie wakati wewe ndio unatakiwa umsaidie? Nikasema hapana, nimechoka. Akasema haya basi leta nikusaidie. Basi akanisaidia, mimi nikaondoka nyumbani, yeye akaondoka kwao. Sikujua ana lengo gani. Nadhani hapo ndipo mahusiano yangu mimi na yeye yalipoanza. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Basi changamoto mbalimbali zikapita, hili likazungumzwa, hili likazungumzwa, lakini kwa sababu Mungu alilipanga liwe hivi mpaka kufikia siku hii ya leo. Hivyo napenda sana kumshukuru mama yangu. Ahadi kwa mama yangu mtarajiwa, nitampenda, nitamjali, nitamuheshimu. Na Mungu atuepushie kila hila za ibilisi, atuongezee baraka. Kila kukuchako Mwenyezi Mungu awe nasi katika maisha yetu. Mzazi ndo nguzo ya kwanza. Mimi nisingefika hivi leo bila mama yangu. Zawadi ninayosema kwa mama, nampenda sana mama yangu. Sielewi hata nitamlipa nini mama yangu zaidi ya kusema kwamba nashukuru mama. Nashukuru sana mama yangu. Umepitia maisha magumu sana katika maisha yetu mimi na wewe. Lakini leo Mungu ametuinua. Leo aliokuwa anakudharau mama yangu kidogo atakuona, atakuheshimu. Jamii inayonizunguka leo itabaki na shangaa, kwa nini imekuwa hivi? Si ulipanga iwe hivi, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amesimama katikati yetu. Hivyo na mume wangu mtarajiwa, ningependa kumsihi upendo alioanzisha toka mwanzo, hata katika maisha yanayokwenda, naomba awe hivyo hivyo.
Siku zote watu husema furaha ya moyo ukaa moyoni mwa mtu mwenye furaha. Leo ninayo furaha isiyo ya kifani, kuifikia siku ya ajabu kama hii. Siku zote watu husema furaha
Ni kuu.
Asante sana studio. Kama tulivyosema, tupo hapa usiku wa leo, jioni ya leo ni usiku wa binti yetu nzuri, mdogo wetu, rafiki yetu na mpendwa wetu. Tutakuwa hapa kwa masaa 2:30, hesabu saa 5:20 tutakuwa tunafunga sherehe yetu na kwenda nyumbani. Na kama umekuja hapa una mpango wa kununa nuna, nyosha mkono juu tukuondoe ukumbini. Yes, natamani nikutane na sura tamu, nyepesi, laini ya kushangilia na kucheka wakati sherehe ikianza na kumalizika. Karibuni sana wapendwa. Waambie hivi, ni usiku wa Redempta. Waambie ni usiku wa Redempta. Pale studio tutakuwa na DJ X ndani ya muziki huu huu wa Dubai Plaza Music Sound. MC wako namba moja niko hapa. Tusimame wote ukumbini kwa heshima ya wazazi, na sasa wanaingia ukumbini. Studio, wimbo wote.
Come and see. Yeah. Hey. Oh, come and see. Come and see what the Lord has done. Oh, come and see. Come and see what the Lord has done. Come and see. Come and see what the Lord has done. Oh, yeah. Jehovah has done me well. Come and see. Come and see what the Lord has done.
Marhaba. Studio walete sasa wazazi wa upande wa pili ili ukumbi uendelee kupendeza.
Come and see what the Lord has done. Jehovah has done me well.
Asante sana studio. Jamani, inapendeza ipendeze. Unaanza kuona kama sura ya sherehe inakuja kuja eti. Eh? Kama inakuja kuja, ina kam kam. Asanteni sana wazazi. Jipigeni makofi wazazi. Aha. Aha. Ewa. Ah. Utawapenda wao sasa. Tude, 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 tude. Cheza! Ah. Bado hatujakamilika hapa, kwa siwezi kuruhusu zoezi la utambulisho. Kuna watu wawili muhimu sana wanahitaji kuja hapa ili niweze kufanya mambo fulani. Mke mmoja mzuri aliyekuja na mtandio wake. Mama njoo, mama mtu mzima. Sasa tupe macho tuone ili tuweze kuchagua wa kwetu, au sio mpendwa? Mlete.